Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah, tukizidi kuishi katika nuru za Ramadhani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na nuru zake mbele yetu na nyuma yetu na kuvulini kwetu na kushotoni kwetu na katika nyoyo zetu na katika mishipa yetu na katika mifupa yetu na katika damu zetu na katika nyama zetu, na atutanganye kwa nuru katika miili yetu sote na haswa katika nyoyo zetu, ambapo ndipo sehemu anapotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwili wa binadamu wote. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miili yetu sisi binadamu hatizami sehemu nyingine isipokuwa hutizama katika nyoyo zetu alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atuambie Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo zenu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hatizami kwamba huyu ni mweusi wala huyu ni mweupe wala huyu ni mrefu wala huyu ni mfupi, la hasha wakala. Mwenyezi Mungu hutizama nyoyo. A'dhim makanan adhamaha Allah, patukuze na uifanye ni sehemu kubwa, sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ni pakubwa, mpaka akaweka jicho lake Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba wapi atatizama katika mwili wako, atizama katika moyo wako. Kwa hivyo iheshimu sehemu kama hiyo. Na zamani tunapotizama katika mashina ya maasiya, katika mashina ya maasiya utapata kwamba asli ya maasiya yote yanayotendeka hapa duniani ni sampuli tatu ambayo yajulikana katika tasawuf, katika ilmu al-akhlaq, katika ilmu tazkiya, katika ilmu tasawuf, yajulikana kwa usulul maasi, yani mashina ya maasiya. Mashina ya maasiya ni matatu, ambapo la kwanza katika mashina ya maasiya ni al-kibru, ambapo kibri twajua wazi ndio maasiya yaliyomtoa Iblis al-marjum katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika sikitiko la Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qad lu'ina ash-shaytanu lamma takabbara, shaitani alilaaniwa akafukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa amefanya kiburi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba baba yetu Adam alayhi salam. Baada ya kumuumba asema mwenyewe fanafakhtu fihi min ruhi, nikamtia roho. Akainuka Adam alayhi salam kama mtu ambaye ni mwili wenye roho ndani yake. Mwenyezi Mungu akatoa mtihani kuambia malaika msujudieni Adam. Akatoa amri Mola Subhanahu wa Ta'ala kuambia malaika msujudieni Adam. Malaika wote wakamsujudia. Iblis alipoulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-'alin qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Asema mimi ni bora kuliko Adam. Adam umemuumba kutokana na mchanga na mimi umeniumba kutokana na moto. Ambapo ilikuwa aweza kujibu kwa jibu la taabud, la tadharru, la inkisar, kwa jibu la kujipendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa jibu la kujitambulisha kwamba yeye ni mja katika waja wa Mwenyezi Mungu, kwa jibu la adab, kwa jibu la unyenyekevu, ambaye ya Rabbi, mimi sikuelewa.
Mimi niliona umeamrisha malaika, mimi sikufahamu kwamba mimi basi madamu mimi amri ni hiyo. Lakini alipoulizwa akafanya kiburi. Ndio maasi ya kwanza kuasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mashina ya maasi ni shetani kumuasi Mwenyezi Mungu kwa sifa ya kibri. Na ndiyo tunaoizungumza leo katika nuru za Ramadhani. Yatakiwa sisi tutoke katika silsila, cheni, nyororo ya kibri ambacho kimetawala katika nyoyo zetu, ikatushika kiburi kama hiko katika nyoyo zetu, ikatufanya tukimwona mtu tuweze kumdharau kwa hali yake, tukimwona mtu tuweze kuikataa haki kwake yeye kwa sababu ni mtu fulani. Lau angalikuwa ni fulani, lau angalipatiwa huno utume min ihda alqaryatayn adhim, yani moja katika miji miwili mikubwa, basi tungeliukubali utume. Lakini utume huenda kupatiwa Muhammad ibn Abdullah, huenda kupatiwa yatimu Abu Talib, yatimu Abi Talib, yatima wa Abi Talib. Kwa hivyo kibri ambacho kwamba chatufanya sisi tuweze kuikataa haki kwa mtu ambaye amekuja na haki, kibri ambacho kitatufanya sisi tuweze kumdharau mtu kwa sababu ya rangi yake ama kabila lake ama hali yake. Katika nuru za Ramadhani yatakiwa sisi tutoke kabisa katika nyororo kama hiyo, yani tuwe huru, tusiwe ni watumwa sisi wa kibri ambacho kitaweza kutawala katika nyoyo zetu. Kwa nini kibri kitawale katika nyoyo zetu? Kwani bado tuishi katika zama za utumwa? Sisi si watumwa, waungwana. Basi ikiwa wewe ni muungwana, mtu ambaye kwamba ni mtu wa kisawasawa, una chako, una akili yako, kwa nini ukubali wewe mtumwa wa kitu ambacho kwamba chaitwa kibri? Wama alkibru illa, ni vile alivyotuelezea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba hakikuwa kibri isipokuwa ni kudharau watu na kuikata haki, batlul haqi wa ghamtu nnas. Kwa hivyo nuru za Ramadhani zitutanganye, zitutoe katika janga kama hilo la kiburi, litupeleke katika mwangaza wa unyenyekevu, mwangaza wa kujivunja vunja, mwangaza wa kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba sisi sote ni khalqun min khalqillah, ni viumbe katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu yote ambaye kwamba ataweza kumnufaisha mwingine, wala hakuna yote ambaye kwamba ataweza kumdhuru mwingine, wala hakuna yote anayefanya kwa uhodari wake isipokuwa bitawfiqi min Allah, tawfiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati maana kama haya yakienea katika jamii yetu, tatizo kubwa tutaweza kulipunguza. Yaani mfanyikazi hataweza kunyanyaswa katika kampuni ama nyumba anayoifanya kazi. Tajiri aliyemwajiri mtu hataweza kumnyanyasa mtu kwa sababu ya kazi yake ama kwa sababu ya pesa zake, kwa sababu janga la kiburi sisi tumeliua katika jamii yetu. Mbali na hayo, ibada hizi tunazozifanya itakuwa si sumbuko, itakuwa sisi hatujisumbui katika maisha yetu. Unajua kuna mtu yuwaswali, kuna mtu yuwafunga, kuna mtu yuwasimama usiku kwa ibada, kuna mtu yuwafanya mambo ya khairati chungu mzima, lakini waweza ukakubali kwamba yote yale ni masumbuko, yeye ajisumbua katika maisha yake. Kwa nini iwe ni masumbuko ajisumbua katika maisha yake? Kwa sababu huyo yeye yuwafanya yale anayoyafanya, na ndani ya moyo wake ana bwana amemtawala ambaye aitwa kibri. Hajaamua yeye kujikomboa na bwana kama huyo, akajitoa katika utumwa hono, ikawa bado yeye mpaka wa leo yuko katika sifa ya kiburi, adharau watu, akataa haki. Kwa hivyo kujenga kwake misikiti, kujenga kwake madaris, kufanya mambo ya khairati, Mwenyezi Mungu amwambia la hasha wakal, mimi hayo yote sina haja nayo, hayo yote mimi sina haja nayo, kwa sababu bado wewe wadharau watu, bado wewe wakataa haki, bado una sifa ya kibri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumfukuza Iblis peponi katika rehma zake kwa sababu eti amekataa kumsujudia Adam. La hasha wakala, hiyo sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni jibu la Iblis alilolitoa, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko Adam.
Mimi ni bora kuliko Adam. Wewe ni kama nani ujisikie kwamba ni bora kuliko mwingine? Ulichonacho wewe kwenye tumbo lako ndicho alichonacho yule unayemdharau. Kile unachokitoa wewe kutoka katika tumbo lako ndicho anachokitoa yeye yule unayemdharau. Hakuna tofauti, zote zaitwa choo. Jasho linalokutoka wewe huwa halinukii miski, bal pengine yule unayemdharau jasho lake kidogo halijambo, kwa sababu wewe lako pengine una miji mafuta, miji ya kula ambako umeila ya thamani na nini, ikawa jasho lanuka zaidi, uovu zaidi kuliko yule ambaye umemdharau. Roho ambayo iko katika mwili wako itakapokuwa imetolewa utakuwa ni maiti, na yule pia roho iliyoko katika mwili wake itakapotolewa atakuwa ni maiti. Nyote mwenda sehemu moja, nguo ni ile ile, sehemu ya kulazwa katika kaburi ni ile ile. Hasa kwa nini wamdharau? Tujitoe katika sifa ya kibri. Tumewekewa sisi saumu iwe ni nau sampuli ya mazoezi ya sisi kuweza kurakibisha nyoyo zetu, na katika jumla ya marakibisho ya nyoyo ambayo yatakiwa yapatikane kwa haraka sana katika maisha ya binadamu Muislamu ni kujisafisha na sifa ya kibri. Epusha kibri kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yuhibbul mustakbirin, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kuwa na sifa ya kiburi, wale ambao kwamba ni wenye kufanya kibri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapendi. Bal la'anahumullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia laana. Na lau twazisoma ayat katika Qur'ani na ahadithi katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, basi tutapata ni matatizo makubwa kwa mtu ambaye atakuwa na sifa ya kibri. Mtu ambaye atakuwa na sifa ya kibri ni matatizo makubwa. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituelezea akisema, man tawadhaa rafa'ahu Allah wa man takabbara qasamahu Allah. Yoyote ambaye atakuwa mnyenyekevu, hatojisikia na kabila lake, hatojisikia na elimu yake, hatojisikia na pesa zake, hatojisikia na rangi yake, hatojisikia na chochote alichonacho, yeye akawa mnyenyekevu, aje ni mtumwa, aje ni mtu mweusi, aje ni wa kabila lolote, yeye yuko tayari kufungua sikio lake kumsikiliza, yuko tayari kumsaidia, yuko tayari kuwa na yeye, yuko tayari kumfanyia lolote ambalo aweza kama mwanadamu kuweza kumfanyia katika kumridhisha Mwenyezi Mungu aliyetuumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Tawadhaa rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humnyanyua daraja yule. Lakini zamani mtu atakapokuwa na kibri, hakujaliwa Iblis ambaye alikuwa akiitwa Aba Sajida, baba wa sijida, hakuna sehemu mbinguni isipokuwa ameweka paja lake la uso kumsujudia Mola kwa swala zake zilivyokuwa nyingi. Mwenyezi Mungu hakumjali, madamu mfanya kibri wewe, toka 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 uende, mimi nimekufukuza. Sasa kwa nini iwe ni asli katika asili ya maasi? Wewe tizama, baada ya Iblis kufanya sifa kama hiyo ya kibri, maasi kama hayo, ni maasi mangapi ambayo ayafanya leo katika maisha yake kwa sababu ya usulul maasi? Mwenye kibri aweza kuua, mwenye kibri aweza kutukana, mwenye kibri aweza kuteta, mwenye kibri aweza kufanya zinaa, mwenye kibri aweza kuiba, mwenye kibri aweza kufanya lolote, aweza hata kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye amemiliki katika maasi, katika maisha yake asli katika usul za maasi ambazo zikipatikana maasi hayo ndio hupatikana maasi mengine madogo madogo. Mwezi wa Ramadhani usitoke isipokuwa hizi anwar ambazo zinapatikana katika mwezi wa Ramadhani, mojawapo ni kuusafisha mtu moyo wake, kujitoa katika utumwa, kujitoa katika nyororo, silsila, cheni ya utumwa wa kibri, ujipeleke katika uhuru wa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa waja aliowaumba Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ba'uda man adraka Ramadhana falam yughfar lah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam atuambia yuko mbali mno mtu ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha asisamehewe makosa yake. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ayyam kama hizi, kwa siku kama hizi, atutoe katika utumwa wa kibri, atupeleke katika uhuru wa kumnyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azisafishe nyoyo zetu na sifa chafu kama hizo, Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.